Karibu tena kwa mara nyingine siku hii ya leo. Leo tutakwenda kujifunza namna ya kuweka kitambaa kwenye kifungo bila kutumia mashine. Tutatumia gundi tu. Hiyo kama ambavyo unaiona hapo ndiyo tutakayoitumia. Vifungo vyetu ndo hivi tutakavyotumia. Lakini pia tutakuwa na mkasi, tutakuwa na uzi na pia tutakuwa na kitambaa kama hicho. Na vifungo vyetu ndo hivi kama ambavyo unaona. Hivyo tumekwisha vitengeneza hapo vifungo vyetu. Ndo hivyo unavyoona vimependeza sana. Tunaanza kuandaa uzi wetu sasa. Kama hivyo, tutaandaa uzi wetu huo, tutachukua kifungo chetu. Tutakiweka hivi kama unavyoona hapo kwenye nguo, tutaweka kifungo hicho. Utaanza kukizungusha hapo, uzungusha taratibu, lakini uhakikishe umekaza kabisa vizuri, kiwe kimekaza. Utachukua uzi wako kama huo, utaanza sasa kuzungushia hapo ili uweze kubana hicho kitambaa kisitoke. Bana kabisa kwa nguvu, bana vizuri. Uzi wako ushikilie kabisa kitambaa. Kimaliza hapo utafunga sasa huo uzi, utaufunga hapo vizuri ili kusudi usiweze kutoka. Utakata na pia utakata kipande hicho cha chini, hicho hakihitajiki, utakikata, kitatoka. Unavyoona hapo unarekebisha vizuri. Sasa huo kitambaa kingine kilichobaki salia salia unakitoa. Baada ya hapo utachukua sasa gundi ya moto hii hapo, utaiweka kama unavyoona hapo. Weka kabisa gundi yako ya moto hapo iwe kiasi kidogo. Lakini pia ukishamaliza hapo, chukua sasa kile kifuniko cha kishikizo kifunikie kwa hapo. Kandamiza kabisa kwa nguvu kama hivyo unavyoona. Kandamiza kwa nguvu ili iweze kushika vizuri. Unavyoona kishikizo chetu kipo tayari. Kwa hiyo usihofu kusema kwamba mimi sina mashine, natamani angalau basi nitengeneze hivi. Tengeneze na mimi kifungo changu kiwe na nguo kama hivyo, lakini sina mashine. Fanya tu njia hiyo, utafurahi mwenyewe wala utopata tabu. Nikukaribishe tu katika YouTube channel yangu Denblessing Creations. Ndo kwanza ninaanza. Naomba tu support yenu wapendwa. Ni mambo mengi sana na mazuri nitakayowaleteeni. Ubunifu utakuwepo wa kutosha, tutakuwa na vidokezo vya biashara. Karibuni sana. Naomba msubscribe YouTube channel yangu jamani, kwa support yenu, ili pale nitakapokuwa nikipakia video tu mnazipata mara baada ya kugonga tu ile kengele pale. Wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zangu zote nitakazokuwa ninaziweka. Subscribe, like, comment na share kwa video zaidi nitakazokuwa nawaleteeni. Hapo tumemaliza sasa somo letu la leo, ndio hilo, namna ya kutengeneza, namna ya kuweka kitambaa kwenye kifungo. Asanteni.